Siku chache zilizopita aling'oka kiongozi mkubwa ndani ya klabu ya Simba Swedi Nkwabi, lakini sasa Dream Online TV imejiridhisha kwamba kilichomng'oa mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi kwenye uongozi ni bilioni 20 za uwekezaji. Simba ilitangaza kwamba Nkwabi ameachia ngazi, taratibu za kuziba nafasi zitawekwa wazi hivi karibuni, nafasi yake ambako pia zitawekwa wazi, lakini habari za ndani zinasema kwamba kumekuwa na mzozo ndani ya uongozi kuhusiana na fedha hizo zilizopaswa kuwekezwa na bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, jambo ambalo limemsukuma Nkwabi kuandika barua ya kujiuzulu kuikabidhi kwa bodi wiki kadhaa zilizopita kabla ya kuitangaza. Lakini Mo Dewji aliahidi atatoa mabilioni hayo baada ya makubaliano ya mfumo mpya wa mabadiliko kuwa kampuni mara baada ya kupatiwa asilimia 49 ya huku 51 ya hisa ikibaki kwa wanachama. Uchunguzi wa Dream Online TV umebaini kwamba kiasi hicho cha fedha hadi sasa bado hakijaingizwa ndani ya klabu hiyo, ambao wanachama ndio wanawakilishwa na Nkwabi kwenye bodi. Habari zinasema kwamba licha ya hatua za awali kufanyika, lakini bado mchakato umekuwa mgumu kutokana na Mohamed Dewji kuhitaji uhakika wa thamani ya Simba ikiwemo majengo na ardhi, huku baadhi ya wanachama wakiweka ngumu kutoa nyaraka za umiliki wa jengo kwa madai kuwa mali hizo ni za wanachama, sio za kampuni ya Mo. Alifanikiwa kupata nafasi ya kuwa mwekezaji ndani ya klabu hiyo ya Simba baada ya kuyashinda baadhi ya makampuni yaliyojitokeza kufanya uwekezaji ndani ya klabu hiyo mwaka jana na kuahidi kutoa kiasi cha bilioni 20. Simba iliingia katika mfumo mpya wa mabadiliko ya klabu kwa kufanya uchaguzi mkubwa Novemba 4 mwaka jana, ambao ndio uliomweka Nkwabi madarakani na kuwa sehemu ya bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo chini ya mwekezaji Mo Dewji, ikiwa na wajumbe 16, 8 kutoka upande wa mwekezaji, 8 upande wa wanachama. Habari za uhakika ambazo Dream Online TV tumezipokea kutoka Simba zinasema kuwa Nkwabi aliandika barua ya kuachia ngazi wiki kadhaa zilizopita kwa madai kwamba hataki kuingia kwenye lawama na chama ambao ndio waliochagua. Nkwabi ameamua kuachia ngazi ndani ya Simba akitokea kutokuelewana ndani ya bodi kila anapohoji ishu ya bilionea ama bilioni 20. Ndiyo maana amechukua uamuzi huo ili kuepuka mgogoro zaidi ambao anaweza kujitokeza, kwa vile hata wanachama wanashinikiza sana, kwa vile wengi wao wanaona muda unakwenda tu na hawaelewi chochote. Lakini chanzo chetu cha kuaminika kinaongeza kuwa, lakini kingine anaona kama mambo yanakwenda anaweza kuja kuonekana mbaya kwa vile yeye kasimama katikati ya kampuni na wanachama, pengine inaweza kumuingiza kwenye matatizo binafsi ambayo inaweza kuathiri mpaka maisha yake, lakini pia mengine ndio maana akaamua kuandika barua hiyo. Barua ipo kwenye bodi hata kabla ya Simba Day, ila walimwambia kaushe kwanza. Anaongeza chanzo hii chetu hicho cha uhakika. Lakini baada ya Simba kutoa taarifa kupitia vyombo mbalimbali, Dream Online TV ilimtafuta Nkwabi, lakini hakutaka kuzungumza chochote zaidi ya kusisitiza kwamba atazungumza wakati ukifika. Hiyo ndo taarifa ya awali kuhusiana na Swedi Nkwabi kuondoka ndani ya klabu ya Simba, na hiyo ndo taarifa awali kuhusiana na taarifa hiyo, na naamini pia ulikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini tetesi za awali na taarifa zetu za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba kupitia hapa Dream Online TV ndio hizo tunazokusogezea. Nkwabi anaondoka ndani ya klabu ya Simba akiwa anawakilisha wananchi, yaani wanachama wa klabu hiyo. Simba ina uwekezaji wa asilimia 49 za Mohamed Dewji, lakini asilimia 51 zikiwa za wanachama. Hizo ndizo zilikuwa zikisimamiwa na mwenyekiti Swedi Nkwabi ambaye tayari amejiuzuru ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club, na sasa nafasi yake iko wazi na itatangaziwa kuhusiana na kuweza kuzibwa muda si mrefu. Mimi ni Kevin Novati nikwambia karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhayo, taarifa zingine mbalimbali ambazo huenda zinachukua nafasi ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yeyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine zote mbalimbali zinazoenda kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Acha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu.